Njia ya nini?
Si nyinyi, sisi. Imani.
Nyinyi kwa njia ya nini?
Imani.
Unakubali hiyo?
Yes.
Asante.
Usijenge hapo.
Maliza sasa, twende sasa. Aha.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari
Safi. Teremka. Nini? Rudi taratibu. Leo tunamkamua mtu taratibu, hatuna haraka.
pole pole.
Rudia taratibu. Ehe.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa ajili ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari,
Safi. Twende. Ehe. Haya yote tunayafanya ili tupate nini?
Wokovu.
Ambao wokovu huo uko tayari, sio? Kipengele chenye utata. Maliza sasa. Ehe. Ndio.
wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ehe. Ehe. Ndio. Mpe sasa.
Sawa.
Sawa nini?
Kuna shida hapo?
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Hakuna shida.
Wewe unaona shida?
Shida iko wapi?
Hakuna shida. Haya, soma.
Kwamba sisi tunalindwa kwa nguvu za Mungu, sio?
Si nyinyi.
Sawa, nyinyi mnalindwa kwa nguvu za Mungu, sio?
Wewe unless uokoke.
Namaliza, nyinyi si mnalindwa kwa nguvu za Mungu ili mpate wokovu.
Correct.
Wakati gani? Tangazia watu kwa mujibu wa Biblia.
Hebu ili tupate nini? Soma.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Wewe soma andiko.
Hiyo kanisani utapata.
Yeye ameshika
Lazima uje kwenye madrasa ya Nabii Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam,
Hapa ndio kunafichuliwa vitu vilivyofichwa. Soma sasa hiyo.
na wekewe kikombe ya uji ikiwezekana.
Na kahawa akipenda achanganye pamoja na uji, au sio?
Kahawa kichwa karibu.
Rudia kipengele cha mwisho. Aha.
Ndani wacha nipige yote ni tamu.
Piga yote, umpe raha huyo.
Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa ajili ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa
Ndio. Safi. Ehe. Ndio. Ehe. Wa e.
wakati wa mwisho.
Sasa kuna shida hapo?
Wokovu iko tayari.
Nasema hapo kuna shida.
Hakuna shida.
Kwa hiyo kuna uokovu uko tayari, sio?
Correct.
Hakuna shida.
Correct.
Wakati gani huo?
Itafunuliwa wakati wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Kumbe wakati wa mwisho kuna nini?
Kutafunuliwa wokovu.
Hii sheria ya kuwatangazia watu mmeokoka sasa hivi mmepata wapi?
Tulia, tulia, tulia mzinga.
Haya.
Sikia mwisho ufunuo, tutafunuliwa, tutapata wokovu ambao utafunuliwa wakati ya mwisho.
Ndio. Waislamu takbir.
Haya,
Huyu ndio subiri sasa. Huyu ndio kaanzisha hiyo mada.
soma John 3:17.
Sasa sisi tushamaliza.
Tulia.
Hebu ngoja kidogo.
Wewe unajua okay.
Nataka kwako jambo moja, nisikize vizuri. Hiyo andiko unaikataa?
Siwezi kataa.
Na mimi sijaikataa. Sasa tunaenda wapi tena?
Sawa, sasa kwa sababu tulia, tulia, tulia mzinga.
Kwa hiyo wote tumesoma leo.
Biblia inaji
Changanya.
answer. The Bible answers the Bible.
Sema inajichanganya.
Kuchanganya hiyo ni answer. Hiyo ni Quran.
Inajichanganya. Ehe.
Sawa? Na tunaamini tulia, tulia.
Andiko
Kwa Biblia tunaamini vitu ngapi?
vitu tatu.
Ya kwanza tumeokolewa.
Ndio.
Sawa?
Ehe.
Ya pili tunaokolewa.
Ndio. Ehe.
Sawa?
Ndio.
Ya tatu tutaokolewa.
Wakati gani?
Sasa hiyo ya mwisho sasa.
Kwa hiyo Biblia ishamaliza kazi.
Now tulia. Kulingana na Biblia, ukiamini saa hii unaokolewa saa hii.
Hebu kidogo ampe tu maiki. Hatuna shida, mpe maiki.
Sawa?
Mpe maiki msomaji. Tayari. Wewe unataka kubishana kitu kiko wazi. Ushasema na Biblia ishakauka kwamba wokovu ni wakati wa mwisho. Leo sisi kuambia kwamba tabia ya kutangazia watu kwenye plot kwamba umeokoka, achaneni nazo. Biblia inakataa kwamba wokovu ni wakati wa mwisho.
Nimeokoka.
Mpe mzee wetu kwanza nimsikie. Mzee, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pamoja pia.
Hebu Jaki, mpishe mzee kidogo na maandiko ayaone. Mzee, hebu tangaza jina lako leo.
Mimi ni David Ochieng, nimeokoka.
Wewe tena unaingia kwenye matatizo. Wewe umeokoka.
Nimeokoka.
Naomba andiko ndani ya kitabu cha Biblia linalokufanya Ochieng uokoke.
Kuokoka,
Kabla ya kuokoka, naomba andiko linalokufanya mzee utangazie watu kuwa umeokoka ndani ya Biblia.
wakati Yesu alifufuka,
Huko sasa tutaenda, mimi ninachozungumza, wewe si umeokoka?
mimi nimeokoka, mimi ni kiumbe kipya.
Mimi sijaokoka, sawa eh? Sasa wewe ndio umeokoka, andiko gani limekufanya wewe uokoke?
Some Mathayo
Mathayo 28 ya kumbe unalo ehe. 28 ngapi Mathayo?
28:18.
18 10 28 18 Mathayo. Hiyo ndio umeokoka. Msomee mzee. Yaani kumbe tunamaliza bando hapa, kuna mtu ameokoka hapa. Na ulikuwa umenyamaza tu kijana akiteseka hapa. Hebu soma hiyo aya.
Mathayo 28:18.
18 inasemaje?
Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio. Nimepewa nini? Ndio. Aha.
Basi endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Kuwa twende. 1, 2, maliza. Ehe. Safi. Na safi. Aha. Wadahali. Mpe mzee wangu. Hiyo ndio inakufanya uokoke.
Tena
Kauliza, hiyo ndio inakufanya uokoke.
kufuata sheria ya Musa 10.
Kabla ya sheria ya Musa, twende vizuri. Kwa andiko hilo mzee ndio linakufanya uokoke. Yusufu tulia hapo. Pamba itamrudia mkulima sasa hivi. Narudi kwako mzee, wasikuchanganye hao. Kwa andiko hilo ndio linakufanya uokoke.
Hiyo nimefanya nimeokoka, hata kufuata sheria ya Musa 10.
Kabla ya Musa 10 umetoa andiko la Biblia Mathayo 28:18, sio?
Kufuata hiyo
Kwa andiko hilo ndio linakufanya uokoke.
kuokoka unakuwa kiumbe kipya.
Sijauliza unakuwaje, nauliza hivi, kwa andiko ulilotoa hilo ndio linakufanya wewe uokoke?
Hiyo ndio inafanya nimeokoka.
Hilo andiko hilo, na unatangazia watu kwa ploti, kwa kijiji pale unawaambia watu umeokoka, pale kazini unapoaminiwa unasema umeokoka. Kwa andiko hilo
Wakati Yesu alifufuka,
huko sitaenda. Sasa mzee, nataka nisaidie kitu. Umeokoka kweli ama unadanganya watu?
mimi nimeokoka, mimi
Una uhakika umeokoka?
ni kiumbe kipya.
Una uhakika?
Ya kale unawacha kama ulikuwa mtu ya kunywa pombe, mtu ya usharati, unakuwa
Una hakika mzee umeokoka? Una uhakika?
Mimi nimeokoka kwa sababu niliwacha matendo.
Sababu hiyo acha, nauliza una uhakika umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Una uhakika?
Mimi ni kiumbe kipya.
Mpe huyo sasa nikupime. Marko 16:16. Wacha tumpime mzee.
Kama unga.
Presha yake inaishia wapi na wokovu? Kisha kaa vizuri mzee, nisikilize vizuri. Inasemaje Marko 16:16 Marko.
Marko 16.
Hebu mpe kwanza mzee. Mzee, unakubaliana na Biblia wewe? Eh?
Naamini Biblia.
Wewe una tabia ya kubishana na maneno ya Mungu?
Sina hiyo.
Huna hiyo tabia. Kwa hiyo yale yatakayosemwa wewe utayakubali.
Nitakubali.
Asante, tumeweka mkataba. Soma sasa. Hakuna kuvunja mikataba. Inasemaje?
Marko 16:16.
16 anzia pale tupime damu.
Aaminie na kubatiza, aaminie na kubatizwa ataokoka.
Aha. Ndio. Anzia 15 mpe raha mzee.
Sawa.
Anzia 15.
Akawaambia, endeni ulimwenguni mote
Aha. Safi.
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Ehe.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Na mpe aaminie na kubatizwa ameokoka ama ataokoka?
Ataokoka.
Ameokoka.
Rudia tena, rudia tena andiko. Hapa ndio matatizo haya. Rudia tena, rudia tena.
Kiswahili. Tunaanza kufunza Kiswahili sasa.
Aha.
Aaminie na kubatizwa ataokoka.
Ndio. Ehe. Mpe mzee.
Ataokoka.
Aaminie na kubatizwa atafanyeje?
Ataokoka.
Wakati gani huo?
Ukibatizwa ukuamini utaokoka.
Utaokoka, sio? Mpe sasa aendelee, tukupime maji na presha yako na sukari yako inaendaje?
Pia
Twende.
na pia majani.
Twende.
Asiamini atahukumiwa.
Twende sasa. Na ishara hii ndio.
Na ishara hizi zinafuatana na hao waaminio.
Mpe. Kumbe ishara hizo zinafuatana na watu waliofanyeje?
Waaminio.
Wewe umeamini? Ha?
Mimi naamini.
Asante. Wacha tupime maji na mafuta tuone atakaaje. Twende sasa. Ehe.
Usisahau majani.
Asante sana, asante kwa maji shekha wangu. Musa niwekee hii. Una tabia Musa ya kufungua maji yangu.
Awache.
Na kuna siku unaona?
Soma andiko.
Inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo.
Ndio. Safi. Kwa jina la Yesu. Mzee, watu huwa wanatoa pepo kwa jina la nani?
Ya Mungu.
Wewe si umeokoka?
Mimi nimeokoka.
Huwa unatoa pepo?
Mimi naombea wagonjwa wanapona.
Arudia tena andiko. Hapo hakuna kuombeana, arudia tena.
Nataka
Ndio tunakupima mzee, presha yako inaishia wapi na sukari. Twende.
na pia majani.
Inasemaje?
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio.
Safi. Hebu mpe kwanza hizo ishara tutakazosoma zinafuatana na wale walioamini, si ni kweli?
Ni kweli.
Wewe si umeamini?
Mimi nimeamini.
Asante sana. Soma sasa. Ehe.
Mzee anaangalia na macho kizura.
Ako vizuri. Naam. Ehe.
Kwa jina langu watatoa pepo.
Ndio. Mpe sasa kwa jina la Yesu hao waaminio watatoa nini?
Pepo.
Wewe ushaitoa pepo?
Iko wale wameokoka wanaamini wanaombea.
Wewe kwanza ushawaitoa pepo?
Mimi nimeshawahi kutoa pepo.
Wewe unatoa pepo wakati wewe mwenyewe unao?
Naombea mtu
Hey, wewe mwenyewe unao kibao. Wewe unatolea wenzako wakati wewe mwenyewe unao. Hebu soma ile andiko twende. Hatari sana. Ndio.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Aha. Safi. Mpe tena.
Ile oriboyante hiyo.
Watasema kwa lugha. Naomba leo useme kwa lugha mpya hapa.
niseme kwa lugha mpya.
Si umeokoka wewe?
Mimi nimeokoka.
Si umeamini? Na ishara hizo zinaenda na walioamini. Naomba leo zungumza lugha mpya hapa tusikie.
We don't force Rabi Sand of Robi Robi Sand of Fear. Robi Robi Sand of Fear.
Peana maiki.
We don't force Rabi Sand of Fear.
Ay, peana maiki. Mrudishie. Hatuambie tafsiri ya maneno uliyosema.
Mzee anasema ameongea.
Leo mkutano umeingiliwa. Yaani leo disco limeingia Masai. Hey, mzee, umeongea lugha mpya sio?
Nimeongea lugha mpya.
Asante, tafsiri yake tuambie hayo uliyozungumza. Wewe ndio umetutukana. Ulikuwa unatuambia nini kwa Kiswahili?
We don't force if you for kipawa ya Mungu utatoa pepo, utaombea wagonjwa watapona.
Haya, mpe tena, mzee ameongea lugha mpya. Twende tena kipengele cha pili.
Watasema kwa lugha mpya,
Leo disco imeingia Masai, twende. Na
watashika nyoka.
mpe.
Hebu tulete chura.
Wewe huwa unashika nyoka.
Nyoka sijawahi.
Hujafanyeje? X kwamba wewe hujafanyeje? Narudia tena. Ishara hizo zinafuatana na waaminio, sio? Wataongea lugha mpya. Si umeongea hapo hiyo lugha ya kutufunga macho? Sawa eh? Na hao waliokoka watashika nyoka. Ushawaishika nyoka?
Bado.
Uongo huo wa kwanza. Twende kipengele kingine. Maliza.
Lugha anaongea, pepo anatoa, nyoka hataki kushika.
Lugha ya kutudanganya hiyo. Tena mzee mjanja anaongea Kijaluo. Twende sasa.
Na hata
Ndio.
wakinywa kitu cha kufisha haitawadhuru kabisa.
Ndio. Mpe sasa. Waliokoka hata wakinywa sumu haitofanyeje?
Haitawadhuru.
Uko tayari tukupe sumu wewe, serikali isituingilie? Narudia tena, hiyo ni sumu ya panya tumeitengeneza kwa ajili ya watu wameokoka. Sawa mzee? Chukua maiki mzee, mpe maiki. Hiyo ni sumu ya panya, tunaomba serikali isituingilie. Tuna testi, mzee ameokoka, tumpe sumu. Biblia inasema hata akinywa kitu cha kufisha hakitomfanyeje?
Hiyo ni haitawadhuru.
Sasa fungua mdomo uwekewe sumu leo, serikali itatuvumilia. Tuna testi, unasemaje? Waislamu takbir! Fungua mdomo mzee, wekewe sumu, au simpe maiki. Uko tayari mzee kufa kwa ajili ya Yesu? Chukua maiki msomaji, chukua maiki, mpe mzee. Mzee, zungumza ukweli. Uko tayari leo kunywa sumu? Fungua mdomo. Naomba mzee ufungue mdomo, serikali tuvumilie. Tuna testi kama kweli waliokoka. Hebu rudisha maiki, rudisha maiki.
Niko tayari.
Jakoya.
Wewe uko tayari kwa sababu zako maalum.
Unajua, hebu mzee, uko tayari? Uko tayari kunywa sumu eh? Mzee sema Waislamu takbir, wanatangazia watu wameokoka. Leo Yesu anasema wenye kuokoka watasema lugha mpya. Mzee akatufunga funga hapa, wanaweza kushika nyoka. Mzee akasema sijawahi, na hata wakinywa kitu cha kufisha hakitowadhuru. Hiyo ni sumu. Mzee unasemaje? Fungua mdomo. Mzee unasemaje? Inna lillahi, inna lillahi. Mimi nasema kuokoka kwa wakati huu hamna, na kama kuna mtu ako tayari, huyu unajua kuna sababu zake. Kuna watu tayari maisha imewasukuma, anataka atuondokee hapa.
Alafu baadaye watolaumu.
Alafu wewe, kuna watu tayari wameshajikatia tiketi kwamba wakati wote nataka kufa, anataka sababu itokee hapa. Sasa sisi hatuko tayari kwa sababu hata wewe hujaokoka. Waislamu takbir! Hii tabia ya kuambia watu mmeokoka mnatoa wapi? Nani kaambie mtangazie watu mmeokoka katika hii dunia tunaoishi? Ndio unaona mzee kasema hizo zote nitafanya. Hapa kwa kunywa kitu cha kufisha siko tayari kuacha watoto wakaitwa mayatima na mama watoto kuitwa mjane kwa sababu ya uokovu. Mimi hiyo sitokunywa, na hii mambo ya kuokoka hii sio kweli. Haya ni maneno ya kupangapanga, hii ni maneno ya kutaka kuaminiwa, hii ni maneno ya kutaka kujisafisha, watu waonekane ni watu wa maana katika hii dunia, kumbe hamna chochote. Huu ni mambo tu ya kupangapanga. Uokovu ni wakati wa mwisho kwa mujibu wa Qur'ani, hiyo haina shida. Waislamu, nirudi kwenu dakika moja.
Nashukuru Mwenyezi Mungu sijafungiwa.
Alex, sema kweli.
Lakini nakwambia mtu yote anaweza fungiwa hii Nairobi.
Alex, sema kweli. Wewe hufungiwa sana. Tena unakuta kufuli kubwa kuliko ile yako. Na iko na funguo moja tu.
Tutoke hapo turudi kwa mada.
Turudi kwa mada.
Sawa.
Leo mada ni kuokoka. Alex, umeokoka?
Nimeokoka.
Wewe unatangazia watu umeokoka?
Natangazia watu nimeokoka na pia nyinyi mnaweza okoka pia mkitaka.
Tunaweza. Wakati gani?
Wakati huu huu.
Huu tuko nao.
Utubu dhambi zako, ukiri kwa Yesu kama Mwokozi, ukubali alikufa na akafufuka.
Yesu alikufa kwa ugonjwa gani uliomuua Yesu?
Alikufa na akafufuka ndio survive.
Hebu tangaza kwanza ugonjwa kisha utuambie.
Haya, sasa hata tuanzie na Qurani basi 457.
Sasa huko si ndio unakoenda ambako sasa unakutupa kazi.
Nyinyi mnakataa, lakini sisi tunajua kihistoria.
Haya, mpe huyo. 457 Qur'ani. Wewe unaingia mahali ambapo umepigwa kumbo, unatoka nje kabisa. Anazungumza kwamba Yesu kafa. Nikamwambia kwanza tangaza nini kimemuua Yesu? Akasema ni 457 Qur'ani ndicho kilichomuua Yesu. Soma aya.
Inasema 457 baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Aha. Ndio. Safi. Hebu kuna dada yetu nimpe nafasi kidogo.
Bismillahir rahmanir
Dada yetu aliyesimama na mfuko. Usirudi nyuma. Naomba tu dada akalie kiti. Kuja tu dadangu. Kuja akalia kiti. Wala usiwe na wasiwasi, hata sikuulizi zawadi. Kuja tu, hata kama ni Muislamu njoo. Nimekuita kwa heshima, njoo tu. Hebu mpishe huyu dada aje. Njoo tu kwa heshima, wala usiwe na shida. Njoo tu na mfuko wako 07 6.
rahim.
Ndio.
Na kwa ajili ya kusema kwao, sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu, hali hawakumuua
Aha. Naam. Safi. Naam. Qur'ani inakuja kuweka wazi kwamba tukio kwanza la kumuua halikufanyika. Endelea.
wala hawakumsulubu,
Aha. Wala kitendo cha kumwangika juu msalabani hakikumfikia Yesu. Endelea. Maliza.
bali walibabaishiwa mtu mwingine
Bali walibabaishiwa mtu mwingine
wakamdhani Nabii Isa.
wakadhani jamani Nabii Isa.
Na kwa hakika wale waliohtalifiana katika hakika hiyo ya kuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo, wamo
Aha. Ndio. Rudia hapo. Aha.
katika shaka nalo,
Rudia mara ya mwisho. Aha.
wamo katika shaka nalo jambo hilo la kusema kauawa.
Ndio. Aha. Safi. Mpe sasa. Naam.
Kwa hivyo hapo kwa Qurani tunaona Muhammad alijua vizuri sana Yesu aliuliwa, sawa, lakini akakataa.
Inna lillahi. Hebu rudia tena aya ya Qur'an.
Alijua aliuliwa, lakini akakataa, akasema hakuuliwa, alinyanyuliwa.
Alex, nikuulize swali dogo.
Sawa?
Wakati unatoka nyumbani unakuja muhadhara, kuna mahali unapitia?
Hapana.
Unakuja moja kwa moja?
Fresh.
Haupitii Kariobangi?
Ha? Nikitoka ziara zangu nikikuja hapa.
Yaani hupiti njia ya Kariobangi.
Hapana.
Unakuja moja kwa moja. Hii aya ya Qur'ani inasemaje kama kweli uko sawa?
Ha? Aya ya Qur'ani inasema kuna watu wanasema Yesu alisulubiwa.
Ndio.
Na wanasema Yesu hakusulubiwa, bali mtu mwingine aliyeko baada yake ndiye akasulubiwa.
Naam.
Alafu inazidi kusema Yesu hakukufa, alifanya nini? Alinyanyuliwa.
Safi kabisa, kumbe unanielewa.
Sawa? Sasa hivyo ndio Qur'ani inasema.
Kweli leo hujapitia Kariobangi. Sasa aya ya Qur'ani inakataa kifo cha Yesu ama inakubali?
Aya ya Qur'ani inakataa kifo cha Yesu.
Safi kabisa, na sisi pia Waislamu tunakataa
Haya sawa, lakini tunaona Muhammad alizaliwa 570 AD, sawa?
hiyo ya kuzaliwa, sisi hatuna shida.
Ngoja miaka 500 baada ya Yesu kuzaliwa.
Yesu kafa msalabani kwa imani yako.
Hawakupatana na Yesu.
Nauliza hivi, Yesu kafa msalabani kwa imani yako?
Aya, tusome basi.
Nauliza, kafa msalabani?
Alikufa na ushahidi ndio huu.
Andiko, andiko.
Yohana 19 28 hadi 30.
Kuna dua ndugu zangu, soma
Yohana 19 28 hadi 30.
19:28 Yohana. Mimi utanitafutia 19 hiyo 14. Si ni Yohana kaenda 19, mimi nitaenda 14.
Naam.
Twende hivyo hivyo. Aha, ndio,
Baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote wamekwisha kumalizika, ile andiko litimizwe, akasema, naona kiu.
ndio, ehe, safi. Nini? Anaona kiu.
Maji ndio hiyo.
Maji sasa iko hapa, ile ya sumu iko, mpe hiyo.
Hapana, hiyo wacha tutapatia huyu jamaa atateta baadaye.
Hiyo ndio ingekuwa vizuri sana, tumtesti naye kama atakunywa. Twende sasa. Ehe, ndio,
Ilikuwako huko chombo kimejaa siki, basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya uvito wa hisopo, wakampelekea kinywani.
safi. Ehe, ndio, ehe, ndio,
Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, imekwisha.
ehe, ndio. Nini? Yaani siki imeisha, ameichapa haraka haraka.
Yaani sijui nini imeisha. Akainama kichwa chake, kama ilikuwa kidogo.
Ilikuwa kidogo, twende. Ilikuwa kidogo sana na ni tamu.
Akainama kichwa, akasalimu roho yake.
Aha. Akasalimu roho yake. Mpe maiki. Ndio hiyo sasa.
Naomba kwanza tusome hii version. Hiyo kidogo ina maneno yake.
Ngoja kwanza. Subiri. Subiri. Ndio hiyo umetoa.
Wacha nirudie. Baada ya hayo, wacha kwanza nirudie, wacha nirudie.
Yaani huyu alivyosema sio. Rudia.
Baada ya hayo, Yesu akijua ya kuwa yote yaliyotakiwa kwa kutekeleza maandiko yametimia, akasema, naona kiu.
Safi. Ndio. Ehe. Safi. Anaona kiu.
Huko kulikuwako chombo kilichojaa siki.
Ndio.
Basi wakalowesha sifongo katika siki, wakaipachika kwenye mwanzi, wakakigusa kinywa chake.
Ndio. Aha.
Baada ya kuipokea siki, Yesu alisema, yametimia.
Yametimia.
Akainama kichwa chake akatoa roho.
Ehe.
So hapo tunaona Yesu alikufa.
Alikufa hapo akatoa roho.
Sawa?
Asa, hebu kwanza kwa andiko hilo Yesu kafa.
Sasa alikufa msalabani
Kafia wapi? Hebu mpe hiyo. Ulienda 19 ngapi?
28 hadi 30.
Hebu panda 14 kama sijakosea. 19 14 panda. Kama nimekosea ni hame. Maana ziko nyingi za kuvuruga hiyo. Inasema aha.
19:14 nasema, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Safi. Mpe. Kumbe shughuli yenyewe ilifanyika saa ngapi?
Saa 6.
Kwa hiyo kwa imani yenu roho ya Yesu ilitoka saa ngapi?
Hapana wewe, haijasema hivyo.
Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Saa 9 si saa 6.
Rudia tena, rudia tena. Aha.
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Safi. Mpe. Yapata nini?
Saa 6 hiyo ni kusulubisha.
Asante.
Kuna kusulubisha na kufa.
Kwa hiyo alisulubiwa saa ngapi?
Saa 6, kukufa ni saa 9.
Hebu endelea na hiyo andiko. Wataka kunikimbia? Endelea na hiyo andiko. Qur'ani inasema wale wanaosema hilo wako na shaka. Shaka ya kwanza nataka kuibomoa hapo, sikilize vizuri. Aha.
Nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Safi. Twende.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Nini? Ehe. Ndio.
Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Mfanyeje? Nini? Kwa nini? Endelea. Ndio.
Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Safi. Endelea.
Wakuu na makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Ndio. Sisi mpe. Saa ngapi hiyo?
Hiyo ilikuwa saa 6.
Saa 6. Sawa eh? Mpe tena huyo.
Marko 15:25.
Wacha tumangulishie tu.
Huko mimi ndio naenda, kwani nitakuacha? Hii kifo cha Yesu kufa, huu ni ubabaishaji. Yohana anasema ilikuwa saa 6, tukio likawa limekamilika. Msikilize mwingine huyo.
Marko 15 ngapi mwalimu?
15:25.
15:25 nasema Marko.
Twende.
Basi ilikuwa saa 3.
Ndio. Rudia tena.
Basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Twende. Mpe saa ngapi kasulubishwa?
Saa 3,
Huyu mwingine akatuambia saa ngapi?
saa 6
Kwa mujibu wa Yohana saa 6 Yesu ako wapi?
au kwa msalaba,
Kwa mujibu wa Yohana saa 6 ako wapi?
ndio au kwa msalaba sasa.
Kwa Pilato.
Ati
Alikuwa kwa Pilato.
hapo si umesoma Yohana inasema sita ndiye alimsulubisha.
Saa 6 alikuwa kwa nani?
Ndiye alimsulubisha
We, rudia tena. Kuwa makini. Wewe ukiniona hapa kuwa makini. Wewe ulienda Yohana 19, ulienda 18, mimi nikapanda 14. Sikiliza vitu hivyo.
Inasema Marko 15
Ilikuwa Yohana 19:14.
sawa, iko sawa.
Twende mwalimu wangu. Si ulikuwa unathibitisha kifo cha Yesu? Hili ni tukio la ubabaishaji.
Inasema
Sikiliza ubabaishaji vile unaingia hapo.
nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Safi. Twende.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu. Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Ndio. Safi.
Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Ndio. Safi.
Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Mpe. Wakati huo Yesu ako kwa nani?
Pilato.
Saa ngapi hiyo?
Ilikuwa saa 6.
Kwa hiyo saa 6 Yesu alikuwa hai. Akiwa kwa nani?
Kutoka hapo ndo alipelekwa kusulubiwa.
Saa ngapi?
Ilikuwa saa 6.
Kumbe saa 6 Yesu ako.
Alikuwa kwa Pilato ndiye akapelekwa.
Mpe sasa akiwa hai. Mpe sasa hiyo Marko. Nikuvuruge. Marko 15:25. Mimi naitwa kivuruge.
Inasema
Na kuvuruga hapo mpaka uchanganyikiwe. Twende.
kama mambo naendana.
Hey.
Basi ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Safi. Mpe. Kwani Yesu ni wangapi?
Unajua kitu ya kwanza Marko moja.
Nauliza, Yesu anakuwa wangapi?
Yesu ni moja, lakini Marko
Huyo wa saa 3 aliyosulubishwa ni nani?
ule mtu mnafaa kufuata ni Yohana ama Mathayo. Hiyo ndio witness, first hand witness.
Marko tumtupe kando.
Ati yeye hakuwa hapo.
Marko Waislamu takbiri!
Mwenye alikuwa hapo ni Yohana na Mathayo na Mathayo.
Ndio Qur'ani inasema hilo suala liko na shaka. Na kuja kivingine, mpe tena. Mathayo anasema tumkubali nani? Mathayo, sio?
Mathayo
Kama ni Mathayo 27:45 Mathayo.
ametupa Marko chini ya basi.
Yaani huko ndio ninakoenda mie, nitamwachia. Kisha nikuvuruge na Mathayo huyo 15, Mathayo 27:45. Hebu kabla usome andiko, Waislamu.
Inasema
Aha.
Alafu mwalimu anasema ataenda kuangalia kwa Kigiriki amini ya Kiswahili.
Aende yake ya Kigiriki hiyo hapa, Ugiriki hapa hamna.
Yaani Mkristo inasema hivi mwalimu, 25 27 45 inasema
Tuende sasa. Ehe. Safi. 45. Kisha niuvuruge msalaba kwa hizi dakika nimepata. Aha.
basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Ndio. Safi. Aha. Safi. Hata saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake
Kama saa 9. Aha. Yesu akapaza sauti yake.
kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona leo umeniacha?
Nini? Ehe. Safi. Yaani ndio. Na mpe kijana.
Anayo
Anasoma kwanza.
Iko sawa, iko sawa.
Ilikuwa saa ngapi hiyo?
Ilikuwa saa 6.
Yesu akiwa wapi?
Alisulubiwa saa 6 akiwa msalabani.
Akiwa wapi? Anamlilia nani?
Eloi, Eloi, Elohim.
Lama sabaktani. Akiwa hai ama amekufa?
Sasa alikuwa hai kuanzia saa 6 hadi saa 9.
Saa ngapi? Marko kasema shughuli iliisha saa ngapi?
Alisema alisulubiwa saa 3.
Marko anasema shughuli ilikamilika saa 3.
Saa 3. Lakini hiyo translation.
Mathayo anasema saa ngapi?
Wacha nitaenda kuangalia kwa Kigiriki.
Asante sana kwa Kigiriki.
Hiyo hii translation.
Kaangalia Kigiriki. Wewe 10:39 Matendo. 10:39.
10:39 inasema hivi mwalimu, kitabu chake ni cha Matendo ya Mitume 10:39 inasema hivi, huyu hatujui, nasi Mashahidi ya mambo yote.
Cha Matendo ya Mitume. Nikuvuruge na msalaba inasemaje? Ndio. Alex anasoma na huku anasikiliza andiko. Funga kitabu. Alex, funga kitabu.
Inasema hivi,
Sikiliza hiyo. Naomba ufunge kitabu, tunadili na wewe.
inasema mwalimu, nasi tu mashahidi ya mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, ambaye alimuua kwanza Yesu,
Safi. Safi. Ehe. Safi. Maliza. Ambaye mtu huyo kwanza kitendo kilichotumika ni cha kumuua,
kisha wakamtundika juu ya msalaba.
kisha ndio mpe sasa.
Anaye
Huyo nani huyo?
Huyo ni Petero anaongea.
Anasemaje?
Anasema walimuua Yesu
Baada ya kumuua walimpandisha wapi?
kwa msalaba.
Akiwa hai ama kusha kufa?
Sasa unafaa kuelewa kwanza.
Kabla nielewe.
Anaanza na kusema walimuua Yesu.
Baada ya kumuua wakampandisha wapi?
Alafu ndio anasema walimweka kwa msalaba.
Kwa hiyo akiwa kwa msalaba ako hai ama amekufa?
Ni kama niseme kuna makarao alikuwa anaitwa nani? Ojwang, sawa?
Wacha uongo.
Walimuua Ojwang, sawa? Alafu nizidi kusema walimuulia kwaje akiwa ndani ya cell, sawa?
Nasema hivi, hapo hakuna mambo ya Ujwani. Anapozungumziwa hapo kwamba kitendo kilichofanyika mwanzo ni cha kumfanyeje kwa mujibu wa Biblia, eh?
Aha. Okay, kwanza anaanza na kusema walimuua Yesu.
Walimuua.
Alafu anasema nini?
Hebu rudia hilo andiko nimsikie chuoni huyo. Rudia tena.
mwalimu, tatizo unafundisha mwanafunzi ako sokoni.
Msalaba ni ubabaishaji. Ako anasoma vitabu. Soma hiyo. Aha.
Inasema hivi, nasi
Safi. Ndio tu.
tu mashahidi.
Mpe. Hao wanaozungumza ni watu wamesikia ama wameona?
Huyo ni Petero anaongea, alikuwa
Ameona ama amesikia?
ameona yeye mwenyewe.
Kati ya wewe na Petro nani atasema kweli?
Kati ya Petro na Muhammad nani atasema kweli?
Kati ya aliyeona na wewe uliyosikia nani atasema?
Ungeuliza kati ya Petro na Muhammad nani atasema kweli?
Inna lillahi.
Sababu Muhammad kama mimi siku.
Mpe sasa nikuvuruge. Soma hiyo andiko sasa.
Inasema mwalimu,
Sasa napiga ile masaa yangu ya kuvuruga sasa, twende. Aha.
wakati wa alasiri inasema nasi tu mashahidi, nasi tu mashahidi ya mambo yote yaliyotendeka katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu,
Wakati wa alasiri ukiwa safi. Ndio. Ehe. Ndio. Twende. Ehe. Ndio. Twende. Ehe. Maliza. Ambaye kitendo cha kwanza ndio,
ambaye walimuua Yesu
yaani Yesu kafa hapa chini, kauliwa hapa. Ehe.
wakamtundika
Kisha baada ya kufa wakampandisha
juu ya msalaba.
juu ya msalaba akiwa amekufa.
Haya, hiyo ni version.
Msimpe maiki.
Acha nisome hii version.
Apeane maiki dakika moja tu.
Nasi ngoja hata nimalize. Nasi ni mashahidi wa yote aliyofanya katika nchi ya Wayahudi na katika Yerusalemu, naye walimtundika mtini na kumuua.
Peana tu dakika moja, dakika moja. Mpe sasa. Hiyo utaenda kusoma nyumbani huku anayo.
Sasa hiyo ni version tofauti na hii.
Mpatie huyo. Peana maiki.
Na hii wanasema walimtundika mtini ndio wakamuua. Hii inasema walimuua ndio wakamtundika mtini.
Peana maiki sasa.
Tena anasoma simu, si Biblia.
Peana maiki.
Hiyo ni simu aliyotengeneza yeye mwenyewe.
Peana maiki. Msomaji chukua maiki.
Hii ni kitabu aliandika.
Inna lillahi.
Yani mwalimu,
Swala la msalaba wewe, Kumbukumbu la Torati 21:22.
Biblia ndo natengeneza. Ako na mchezo huyu.
Kumbukumbu la Taurati 21:22 nasema
Wacha ni ukoroge msalaba baba, twende.
ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kuuawa
Ikiwa mtu ametenda dhambi ipasao kuuawa, endelea, akafa mtu yule.
akafa, mwili wake. Mwalimu 21:22 nasema hivi, 21:22, ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa,
22, twende. Ehe. Na ehe, ndio, twende. Mtu yule akauawa.
nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima mtamzika siku hiyo hiyo.
Ehe, safi, maliza. Ehe, ndio. Kwa nini? Ndio, maliza.
Maana kwa maana aliyodundikwa juu ya msalaba, aliyedundikwa juu ya msalaba, aliyedundikwa juu ya msalaba amelaaniwa na Mungu.
Maana safi, ndio. Ehe, maliza. Usimpe maiki, usimpe maiki.
Ngoja. Hata Paulo mwenyewe ana confirm hiyo maneno.
Saa kufagia mpe tena.
Anasema Yesu alifanywa laana kwa sababu yetu.
Aya, mpe.
Ndio mkimwamini mfanya nini?
Aya, peana maiki.
Muokolewe.
Mpe maiki.
Sawa?
Aya,
Sasa nyinyi Waislamu je, muamini hiyo maneno, hamtaokolewa.
maliza. Mpe, mpe, mpe.
Nyinyi wote jehanamu na majini.
3:13 Galatia.
3:13 Wagalatia inasema hivi mwalimu, 3:13 nasema
Saa kukoroga msalaba, twende. Saa kukoroga msalaba, twende.
Kristo ametukomboa katika laana ya Taurati.
Ndio. Safi.
Wagalatia ngapi mwalimu?
3:13.
Ni Galatia 3:13 nasema kitabu cha
Sawa, kukoroga msalaba sasa, twende.
Wagalatia
3:13.
3:13. Mwalimu, hawa jamaa wamenifanyaje?
3:13. Ehe.
Mbona sioni?
Hey, twende sasa.
Wagalatia
3:13.
3:13 nasema hivi.
Safi.
3:13 kitabu cha Galatia.
Ehe.
Mwalimu, natoa kachumbari pamoja na pilipili kidogo.
Twende sasa.
Inasema hivi.
Alafu Saidi, leo nikuonyeshe kitu. Twende nikuonyeshe kitu. Twende.
Inasema hivi.
Ehe. Ndio.
Yesu Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati kwa kuwa
Ehe. Safi. Ndio.
Yesu alifanywa laana kwa ajili yetu.
Ehe. Na maliza.
Maana imeandikwa
Maana nini? Safi.
amelaaniwa kila mtu adundikwaye juu
Ehe. Ndio. No. Ehe.
ya msalaba.
Baba, wanaokubali Yesu kalaaniwa mkono juu.
Alifanywa laana ndio muokolewe, hakuwa na dhambi.
Wanaokubali Yesu kalaaniwa. 1, 2, 3.
Alifanywa laana ndio muokolewe, lakini mmekataa.
Wanakubali Yesu kafanyeje? Hao wanasema Yesu kafanyeje? Kalaaniwa. Hii kifo sio we, narudi tena. 27, 62 Mathayo.
Gani mwalimu?
Twende.
27 62 Mathayo inasema hivi.
62 Mathayo. Twende. Na wewe mbele yangu
27 andika na 62 inasema kama ilivyoandikwa.
usisogelee msalaba mbele yangu. Twende.
Inasema hivi, hata siku ya pili iliyo baada yaangalia wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka kale kamkora.
Aha. Ndio. Safi. Aha. Ndio. Twende. Aha. Nini? Bwana. Nini?
Inasema mwalimu, inasema Bwana, tumekumbuka ya kwamba kale kamjanja pakalipokuwa kangali hai, kangalikuwa kale hai, baada ya siku tatu.
Twende. Bwana. Nini? Na safi. Ehe. Ndio. Ehe.
Mwalimu anasema nirudie.
Ndio. Rudia mpelao.
Inasema hivi, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio kuwa makuhani na Mafarisayo wakakusanyika kwa Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka ya kwamba yule mjanja.
Hiyo hana. Safi. Na safi. Ndio. Ehe. Bwana. Nani? Hebu mpe kwanza kama hatatia maneno. Nani mjanja?
Unajua hao ni kama nyinyi mwenye mnapanga kusema Yesu hakusulubiwa, hakukufa.
Nauliza. Nani mjanja hapo? Hapo anatajwa mjanja nani?
Hao ni Mafarisayo, maadui wa Yesu.